Yes, karibu sana tuzungumze soka. Nazungumza na shabiki wa Young Africans pia mwanachama Africans ambaye anaitwa NASSORO, na tunazungumza vile ambavyo trending story ndani ya klabu yao, ikiwa tangu wameachana na kocha Pedro Gonçalves ametambulishwa kocha mwingine tena ambaye ni raia wa Afrika Kusini, anaitwa Manqoba Mngqithi, ambaye ameshahudumu ndani ya vilabu mbalimbali. Ukipita kwenye peji yao utaona CV na makombe ambayo amewahi kuchukua akiwa kama kocha mkuu, lakini pia pengine akiwa katika mabenchi ya ufundi ya hivyo vilabu. Maoni ya mashabiki wa Young Africans wao kwa upande wao wanasema nini? Tuachie maoni yako hapo chini. Pia wewe kama mdau wa soka, pia shabiki wa Young Africans, kipi ambacho unakiona kwa CV ambayo klabu yako wameiweka pale kwenye peji yao ya Instagram na vyanzo vyao vingine vya habari? Unategemea kuona nini msimu unaofuata wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano mingine ya ndani na hata michuano ya kimataifa kutokana na CV yake? Na udhamini mkubwa sana hapa tulikuwa tunazungumza, tunapiga story hapa, tunapewa na Brand Hotel ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Karibu sana Kisasa Dodoma. Mimi ni moja kati ya watu ambao nimefika pale, nimekaa wiki nzima Dodoma, nilifikia Kisasa pale Brand Hotel na nilipata huduma nzuri sana ya malazi pamoja na chakula kwenye restaurant yao nzuri kabisa. Lakini kama unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, wale wa press conference na kwa ajili ya vikao mbalimbali, karibu sana Brand Hotel. Pia vinywaji vizuri kama cocktail, mocktail zinatengenezwa pale, na sherehe yako haijatimia kuwa bora kama hujaifanya Brand Hotel, kwa sababu utapata picha nzuri kabisa kwa sababu ya mazingira yao ikiwa yanaonekana vizuri kabisa, view nzuri kabisa ya Dodoma kwa hivi sasa. Fika pale Brand Hotel. Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Karibu sana. NASSORO, tuzungumzie pia kwenye swala zima la, tumeangalia Young Africans imeposti tena majina kwenye swala la uchaguzi. Tumeona njitiaji hawana mpinzani na wajumbe. Tarehe zinakaribia mwezi ujao mnaenda kupiga kura, si ndio? Lakini pia mnaenda katika uchaguzi, mnaenda katika mkutano mkuu, si ndio? Wewe tayari ni mjumbe ambaye unawakilisha tawi lako kwenda kule. Umejiandaaje pia kama nyinyi wanachama na wajumbe wengine mkiwa mnazungumza, kipi ambacho mnakisema hivi sasa?
Kwa mfano mimi hapa, ujue mimi natokea tawi la Kongowe Mzinga, tawi tajiri Tanzania, kwa sababu hilo tawi ndio linamiliki gorofa kuliko toa matawi yote Simba na Yanga.
Tawi tajiri. Inawezekana ikawa mkoani kuna mtu mwenye tawi la Yanga au Simba.
Kuna mwenye tawi lipo gorofani, she wangu, sio gorofani ukapange, gorofani umiliki.
Jengo lenu.
Waje hati tuwape. Ukizungumza Kongowe Mzinga, tawi lao lile gorofani wana hati na nyuma Babu Ali sio na nyuma uwanja kuangalia nani ground ya mpira. Yaani watu wanaangalia mpira Kongowe Stadium. Haujaiona Kongowe Stadium?
Nimeiona.
Si ushaelewa? Sasa katafuta tawi hilo. Sio Yanga peke yake, hadi upande wa Simba katafuta kama kuna tawi hilo. Sasa liko ni lile tawi, mimi ndo mjumbe. Mimi tiki yangu Engineers unashuka chini, Arafatiaji hawa hawana mpinzani. Kwa wajumbe huku wengine nitaangalia, ila mjumbe mmoja kula lazima nimpe Ngai. Alex Ngai. Mimi sio mnafiki, mimi namwambia kabisa Alex Ngai kula yake kwangu ipo. Ndio mjumbe namkubali zaidi. Sio ndio mjumbe namkubali zaidi. Na tawi langu nitazungumza nani na nani tukampigie kula. Mimi si mjumbe na uwezo wa kuongea na wapiga kula. Ikifika wakati tena kuongea na wajumbe zangu pamoja na nani na viongozi wangu.
Wajumbe wenzako hao.
Tunakwenda na upande gani, tunakwenda na nani? Mimi nakwambia tena kwa uongozi uliopita walichokifanya hakuna sababu ya kukosa kwenda kuwarudisha.
NASSORO, unadhani pengine kuna hizi nini unaisema, kuna upinzani ambao unaweza ukawepo au chokochoko zozote?
Upinzani kwa wajumbe upo. Si wamechukua watu wengi na wengi watu wa Yanga. Si ushaelewa? Kwa hiyo upinzani kwa wajumbe utakuwepo. Ila kwa upande engineers nilikwambia engineers akishachukua fomu. Wewe mtu unaenda kuchukua fomu unaenda kuongea nini? Au unaenda kuambia nini wapiga kula? Arafatiaji kachukua fomu Babu Ali. Wewe unachukua tena, angalia engineer. Engineer fomu kaenda kuchukuliwa na nani? Na wazee wa Yanga.
Wanamtaka wenyewe.
Yaani wazee wanamtaka rais. Wewe uliwahi kusikia wapi? Fomu wameenda kuchukua wazee kwa hela yao. Haya, makamu kaenda kuchukuliwa na nani? Na makatibu na wenye viti wa matawi. Wewe unaenda kuchukua tena fomu? Yaani wapiga kula ndio wameenda kumchukulia fomu makamu. Wewe unaenda kuchukua fomu unaumwa. Kwa hiyo sisi uchaguzi, ndio maana nikakwambia Babu Ali, Yanga wanafanya uchaguzi huku wanafanya usajili bila pressure. Bila mawazo. Si ushaelewa? Kwa sababu kuna kitu wanachofanya engineer ndani ya Yanga, mtu mwingine huwezi kwenda kuchukua fomu.
Unaenda kuongea baya gani ile engineer? Babu Ali bwana. Sisi sasa hivi ana mpinzani amwekee nani?
Kwa engineer hana upinzani. Nje ya uchaguzi.
Nje ya uchaguzi hakuna nje ya uchaguzi nani?
Kutokea wapinzani hapa kati hapa.
Nje ya uchaguzi mpinzani nani? Katokea mtu anapiga kelele kadi hana, sio mwanachama wa Yanga.
Akapeleka mpaka mahakamani.
Sasa kaenda mahakamani kashinda wapi? Ujue Yanga ilivyofanya mabadiliko. Sawa? Zikafa wakafa wanachama wote tukaanza upya. Kwa hiyo huyu mnaenda kumhoji. Kwanza mwambieni akutoleni kadi ya Yanga. Ujue kuna mtu unaweza kushikia mtu anapiga kelele. Anakuambia mimi Yanga, mimi Yanga. Kusudi ujulikane Yanga Babu Ali, lazima uwe na kadi. Sio uwe na kadi peke yake, uwe unalipa ada. Ndio unajulikana wewe mwanachama hai. Unaweza kutoa hata wazo uongozi waende kulifikiria. Lakini kama hivi vitu, wewe tunakuangalia tunakuacha pembeni, ukienda mahakamani watu wanakuja toa kadi. Hauna watu wanachukua pointi 3 wanaondoka.
Sawa sawa. Kwa hiyo unahisi kwenye hiki wote mmekubaliana wana Yanga kwamba engineer ndio rais wetu kuelekea pia miaka ijayo minne na Arafat yake.
Babu Ali tusingekubaliana, usingeona nani? Ungeona mapingamizi.
Unaona mpinzani.
Na mpinzani na watu wangeenda kupingamizi. Hawa watu hawana pingamizi. Kwa maana yake wote tumekubaliana, hakuna shida.
Huko kuna mashabiki wa Simba sasa hivi wanashinikiza wakisema kwamba wameogopa, ndio maana kaenda engineer peke yake kwa sababu labda pengine ndo ameshikilia hatima ya uwanja.
Wao wakae na lao, huku la Yanga liwafai. Kwa ulizo wao wamedanganywa, watapewa kadi za wanachama mpaka leo zipo. Ujue shida la Simba anamwangalia nyani, yule nyani ana mkia mrefu. Je, wewe umeuona wako upo au una wewe mkia wako mfupi? Kabla hujamwangalia Yanga ana mkia mrefu, jiangalie mwenyewe una mkia mfupi au unaona mkia mrefu? Sisi tuliambiwa kadi za wanachama, tuliambiwa mabadiliko siyafanyika. Kwa hiyo sisi tunamdai nini? Uwanja watu wameona tayari ushaanza na vifusi vinamwagwa.
Kwa mumdai chochote.
Si hatumdai engineer, yeye ndo anatudai.
Yote, yote katimiza.
Yote akatimiza na uwanja ndo anaenda kumalizia.
Yeye anachojua kwamba mnamdai uwanja tu.
Na yeye mwenyewe sikakwambia, lakini tayari ushaanza. Kama umeanza tunamdai nini? Wewe unasikia wachambuzi walikuwa wanaenda wanapiga picha pale. Bado sasa hivi wanaenda kupiga picha. Kaambia wakapiga picha tena.
Mimi mara mwisho nimeona vifusi.
Sasa vifusi si ndio mwanzo wa uwanja walikuwa wanataka waanze?
Vifusi Jangwani si vilikuwepo NASSORO
Vilikuwepo wapi? Wewe uliona kwa siku amemaliza kushangilia ubingwa, siku amemaliza kumwagia ubingwa, mara kwa mara engineer aliwahi kumwaga au ndo mara yake ya kwanza? Hapo unajua ukimtaja engineer unamtaja mwamba ujue Tanzania. Ujue kuna upande wa Simba tukimtaja engineer hivi, ujue wanaona kama wanaota wanakurupuka tena, huyu mtu bado yupo hai.
au ndo tajiri hajawahi kudanganya akitokea mbele za watu?
She wangu.
Tia mpaka saini yake.
Subiri basi. Kwanza tukimzungumzia engineer hajawahi kutudanganya. Pili, si tajiri wetu hana maneno mengi zidi ya kutumia hela. Ujue GSM hana maneno mengi. Yeye anatumia hela. Si ushaelewa? Sasa waambie na wao tajiri wao aache mipasho atumie hela. Kama hajafilisika kula aleki.
Tajiri gani? Simba na matajiri wengi.
Kanjibai tajiri gani wana tajiri zidi ya Kanjibai?
Wana pia Jayrutty.
Huyu Jayrutty nasi kashawadanganya. Kwani hajawadanganya Jayrutty? Ila kwa vile mashabiki wa Simba mambumbumbu. Mashabiki wa Simba kama toilet paper.
Watusi sasa hapo.
Sio watusi, kwani hawajadanganywa? Jayrutty alivyoingia awamu ya kwanza, cha kwanza kabisa aliwaambia yeye anaenda kutengeneza ofisi za Simba, zimetengenezwa? Ziko wapi?
Kwani na miaka mingapi?
Sasa mwaka wanamaliza. Kwa sababu hii awamu inaanza tena, subiri. Awamu hii inaanza tayari, alisema cha kwanza ofisi, kwa sababu kajua klabu ya Simba haina ofisi. Si ushaelewa? Ndio maana akasema cha kwanza anaenda kutengeneza ofisi, ziko wapi? Hili hawaangalii, utasikia wanaongea Yanga kadanganywa uwanja. Nyinyi kumbe msemi, Mode uja na mwaka wangapi?
Miaka mingi.
Miaka mingi, hata mtoto anakuwa na darasa 7 anamaliza. Aliwaambia atajenga uwanja haujawahi kutokea Tanzania. Upo wapi? Wanaongea au wanaangalia upande wa Yanga tu?
Lakini si umeona viwanja vya mazoezi kule nani mbona
Viwanja vya mazoezi wapi? Ujue mtu mwenye akili timamu unaweza klabu makao makuu kwa Dar es Salaam, alafu wewe kiwanja ukaenda mkoa wa Pwani. Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Yanga nyinyi hamna eneo nje ya Jangwani pale.
Sisi hatuna, hatufanyi mazoezi, sisi hatuwezi kujenga uwanja eti tukaenda kujenga wapi kule?
Kigamboni wapi?
Kigamboni, na kati klabu ipo Kaunda.
Ule uwanjani kule.
Ngoma inanyanyuka pale pale Kaunda. Klabu yapo, uwanja uwapo. Ndio watoto wa mjini wanavyoishi. Wewe umeenda Liverpool au Liverpool klabu yapo, uwanja uwapo. Ndio sisi tunaenda mjini.
Huko sijawahi kufika Liverpool.
Basi bwana. Babu Ali hawa washakwama.
Mimi Liverpool sijawahi kufika, kwa hiyo sijaona.
Sasa fuatilia. Hata kwenye mitandao sizama Babu Ali, angalia hivi vilabu vipo mbali na uwanja wao. Sasa Simba usifananishe na Yanga. Simba na Yanga wameachwa mbali.
Sasa.
Hizi kelele za uwanja na watu shazikata kelele tena mjini zishaisha.
Kwa unawaambia nini sasa wadau wa soka tukimaliza kwenye swala zima la uchaguzi, hasa hasa wana Yanga Afrika?
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, langu la mwisho nawaambia, kama wewe bado shabiki, hebu angalia Yanga ulipotokea ulivyoanza kuipenda mpaka sasa hivi. So umeona mafanikio yake? Basi acha toka kwenye ushabiki, kakate kadi kuwa mwanachama. Na kama mwanachama unaona maendeleo ya nini? Ya klabu. Tunahitaji kadi yako ulipie. Kwa sababu sisi wanachama mchango wetu kulipia kadi. Na huu ndio mwaka wa kulipia kadi, tayari ushafika mwezi wa 7 Yanga. Kwa sababu Yanga hesabu wanafunga hesabu kama serikali mwezi wa 7. Wengine utasikia sio mwezi wa kwanza, serikali mwezi wa 7. Kwa hiyo Yanga serikali. Asante.
Yes, tumesikia vitu vingi sana kutoka kwake NASSORO na umesikia kile ambacho amekizungumza kwa upande wake. Tuachie comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Karibu sana upate huduma bora sana, na wanatoa huduma kama accommodation, nikimaanisha huduma malazi kwa viwango tofauti tofauti, ni vile tu ambavyo wewe utahitaji. Pia wana huduma kama ya chakula kizuri kwenye restaurant yao, African food na international food, ikimaanisha vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Pia kwa wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano na vikao, karibu sana Brand Hotel Kisasa Dodoma. Kwa wanaopenda kuenjoy kama swimming pool party, zile pool party nikimaanisha, lakini pia location nzuri kwa ajili ya picha, karibu sana na vinywaji vya aina mbalimbali. Wanaopenda au wapenzi wa cocktail, mocktail, pia pale zinatengenezwa, soft drink na hard drink zote zipo. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel, jionee vitu vizuri zaidi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.